Nashukuru Mungu kwa sababu ametuweka tukiwa na tumaini, kwa sababu unapokosa tumaini kuna mambo ambao inakufanyikia. Ukikosa tumaini hata magonjwa inaingia. Ukikosa tumaini hata kifo kinaingia. Ukikosa tumaini hata watu wengine hurudi nyuma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba Jehova Mungu akaweze kuwatia tumaini katika jina la Yesu. Siku ya leo twanena kuweka tumaini katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Twende katika kitabu cha Zaburi 33 mstari ni wa 18. Neno lasema hivi: Behold, the eye of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in him, because we have trusted in his holy name. Let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuweka tumaini katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuweka tumaini katika Bwana. Katika maisha ambayo tunaishi, watu wengi have no hope. Na watu wengi hata kama unaona ni kama wako na tumaini, ni tumaini ambalo linadidimia. Ni tumaini ambalo ni kama halitawafikisha kesho. Na kwa hivyo most of the times watu wanaondoa tumaini katika Bwana na wanabeba tumaini wanalipeleka kwa vitu zingine. And that is why unaona watu wanamcha miungu ingine, wanamcha binadamu, wanamcha miungu ya kushongwa, because the hope in God ni kama ilididimia. Because kuna jambo moja linajua Mungu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawekaga tumaini. Na Mungu ni Mungu ambaye hakimbiangi lakini hachelewangwi. Lakini binadamu anatakaga kila kitu inafanyika automatic. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why akienda kwa miungu ingine anaambiwa huyo Mungu unaweka tumaini ni Mungu anachelewa, lakini mimi Mungu huwa hapa nitaharakisha mambo yako. Haleluya. Lakini anasahau ya kuwa baraka za Mungu peke yake ndizo hazifuatwi na machozi. Haleluya. Mwandishi wa neno akasema neno la Mungu liko kwa wale ambao wanamuogopa, wale ambao wanaweka tumaini katika neema yake. Haleluya. Macho ya Bwana iko kwa wale ambao wanatumainia Mungu. Kama hutumainii Mungu, macho ya Mungu haikuagi kwako. Kama unaweka tumaini lako kwa biashara zako, it means the eye of the Lord it shall not be on you. If you remove your hope in God, if you don't put your anchor in the word of God, if you don't put your hope truly unto God, your hope shall be hopeless. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio unaonaga mtu alikuwa ameenda kazini, lakini akirudi nyumbani unaona shingo lake limeinama. Huyu ni mtu ambaye alienda akafungua duka, lakini akirudi nyumbani ni mtu amevunjika moyo, ni mtu anaanza na manunguniko, because tumaini lake it was all pegged on the business. Hallelujah. Lakini yule ambaye ametegemea Mungu anasema, I shall rejoice in the Lord because I know the joy of the Lord, it is my strength. Ninajua hakika katika Mungu, ufurahia Mungu, hapo ndipo nguvu yako inatoka. Najua nikitegemea Mungu, it will not matter the situation, it is not matter what things are happening or not happening, but I know the joy of the Lord shall be my strength. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo ni mtu ambaye hakufi moyo hata kama anasukumwa, because he fears in the Lord. He keeps the commandment of the Lord because he knows if I don't follow the commandment of the Lord, ni kumaanisha ya kuwa tumaini langu haliko katika Bwana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sana sana ukiona mtu ambaye hana tumaini katika Mungu, ukiona mtu ambaye ameondoa tumaini lake katika Jehova, huyo mtu hakuwagi ameokoka. Hallelujah. Na that is why tuko na Wakristo ambaye wanapigwa na upepo kila upande, wanapigwa na upepo kila upande huu, because wakati inafika kunakuwa na kiangazi, kunakuwa na njaa, huyo mtu anashindwa, where shall I be in my hope? Hallelujah. Neno la Bwana linasema hivi, of those who hope in his mercy, for he will deliver their soul from death and keep them alive in the famine. Hallelujah. Huyu Mungu ukiweka tumaini lake, neno linasema hivi ya kuwa ataokoa roho zao kutokana na kifo, ataokoa roho zao kutokana na shida, ataokoa roho zao kutokana na kudidimia, ataweka uhai hata wakati hakuna chakula. Hallelujah. It means when there is nothing and there is nothing and there seems to be nothing, if you keep your hope in the Lord, you shall continue moving. Hallelujah. You shall continue life. You shall keep the fire of salvation alive because you know that your God. The word says, for those that know their God, they shall do great exploits. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kama wewe tumaini lako linakuwa kama kidogo tu, tumaini lako hakuna pahali unaliwekaga. Tumaini lako unaliweka kwa watu wenyu walio ng'ambo. Tumaini lako unaliweka kwa mume wako. Mume wako akikuja kama hana kitu, you feel you are going to die. Hallelujah. Lakini if you keep your hope in God, hata kama akikuja hana, utasema let us praise the Lord together. Hallelujah. If you keep your hope in other things and you keep your hope in God, even if when these are not working, utakuwa unasema I rejoice again and I shall rejoice again because I know my Redeemer liveth. And because he liveth, I shall face tomorrow. Hallelujah. Yani hata kama kuna kaa namna gani, mimi sitaishi ila nitaishi mi. Hallelujah. Yani ndirakua no nĩngũtũũra nĩ tondũ ndĩhokete Jehova. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii inasema hivi, for to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata wakati unasikia huna nguvu, because watu kukosa nguvu ni kawaida. Hallelujah. Watu kuishiwa na nguvu ni kawaida. Lakini if you keep your hope in the Lord, na kuambia in that situation you shall be renewed. Hallelujah. Katika hiyo kukosa nguvu, katika hiyo unasikia ni kama hutaendelea tena, ni kama utarudi nyuma. If you have hope in God, Jehovah says, for those who trust in the Lord, they shall be renewed. Their strength shall be renewed. And their strength shall be renewed. Wakati unafika mwisho na unasikia ni kama hautasonga tena, na unajua this is the time that the demons start speaking to the people. Hapa ndio ile mambo ya kujinyonga inaingilia. Hapa ndio mambo ya divorce inaingilia. Hapa ndio mambo ingine ya umaraya inaingia. Because huyu mtu amefika mwisho na anaona ni kama kanyumba katafungwa, anaona ni kama watoto watafukuzwa shule, anaona ni kama mambo yako itabadilika, itasambaratika. Lakini neno linasema, for he shall keep them alive in famine. Hallelujah. Yaani hata njaa ikuje, njaa haijamaanisha ni njaa ya chakula. Yaweza kuwa ni njaa ya pesa, yaweza kuwa ni njaa ya amani, yaweza kuwa ni njaa ya kutokuwa na nguvu. Lakini if you trust in the Lord, he shall keep you alive. Therefore you shall keep going. In the name of Jesus. People you see you wanafikiria utaisha ni kwa sababu wanaona ni kama hauna kitu, lakini kama uko na tumaini kwa Mungu, they shall see you keeping going. Hallelujah. Watakuona bado unaendelea, wataona bado unasonga, wataona bado unasimama, wataona bado unasifu Mungu, wataona bado unatukuza Jehova, kwa sababu wamesema hata katika hiyo kukosa, katika hiyo ni kama hakuna, yeye ataendelea kukutia nguvu, yeye atamake sure ya kuwa hautaisha, biashara yako haitaisha.
Familia yako haitaisha, tumaini lako halitaisha. Whatever you commit in the Lord, it is not going to die, but it's going to be kept alive in the name of Jesus Christ. For he says ya kuwa kama uko ndani ya Mungu ni kama mti umepandwa kando kando ya mito, hata kukiwa na kiangazi itakuwa inatoa matunda in season and out of season, because mizizi yake imeunganishwa by the source of the water in the name of Jesus Christ. Kama uko na tumaini kwa Mungu, wewe ni kama mto, ni kama mti umepandwa kando kando ya mto, umeunganishwa by the source of the joy, by the source of the abundance, by the source of the provider, by the source of the healer, by the source who fights your battle, by the source of the one who takes care of you. Therefore, you are not going to die, you are not going to fail, you are going to be not to be finished, because Jehovah, he shall fight your battles, he shall keep you moving, he shall keep you standing. He will know that tomorrow shall be yours. He shall carry you unto your destiny. He will make sure even these were tough, even these are tough. He shall make sure utatokelea katika the abundance in the name of Jesus. Hakuna wakati utaishiwa, hakuna wakati utaishiwa katika hiyo kiangazi. Jehovah shall provide. Katika hiyo kukosa, the Lord Almighty shall be providing in the name of Jesus Christ, because he knows you. He shall keep you alive. He shall keep your family alive. He shall keep your business alive. Whatever you shall be having shall not die, but shall be kept alive in the name of Jesus. Hata wale wanapigana na kipawa chako, hata wale wanapigana na maisha yako, as long as your hope is in the Lord, Jehovah, you make sure it is not going to die in the name of Jesus. Hallelujah. Wataenda kwa waganga, lakini itasimama. Wataenda kwa wachawi, lakini itasimama. Wataenda kwa kafuere, lakini itasimama. Nyumba yako haitakufa, lakini itasimama imara. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Neno linaendelea kusema, our soul waited to the Lord. He is the help of our and our shield. For our hearts shall rejoice in him because we have trusted in his holy name. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si hata unasema tu unatumainia Mungu, lakini you don't know his name. You must know him. You must understand him. You must walk in him. You must adhere to him. You must obey his commandment. Because Jehovah only knows those who hope in him keep his word. Hallelujah. Ngai nĩoĩ arĩa mamwendete na arĩa maigĩte kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we nĩ arĩa matũragia ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halafu neno linaendelea, let your mercy, O Lord, be upon us just as we hope in you. Hallelujah. Ati neema yako Mungu Jehova na iwe juu yetu, Mungu wa neema, kama vile tunavyokutumainia. Hallelujah. Yaani unaomba neema ingine wapi na hutumainii Mungu? Where do you get the mercies of God? Where do you get the favor of God if you don't trust in God? Hallelujah. Wacha neema yako Mungu na iwe juu yetu kama vile tunavyokutumainia. Hallelujah. The parameter that you produce the favor of God, the parameter that you produce the mercies of God, it will be measured by how you hope in God. Hallelujah. If you have any other hope, if your hope is divided, Jehovah shall not be with you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi kuwa unaenda kwa biashara yako na unasimama pale unasema unatumainia Mungu na unaenda kuendea vifagio zingine za kufagia. That is not hope in God. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because the devil knows this time that the hope of people is withering away. Imani na tumaini la watu wengi Linaendelea kudidimia. Haleluya. Wĩtĩkio wa andũ aingĩ na mwĩhoko wa andũ aingĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga. Haleluya. And that is why mkiambia kujieni mafuta, tukiweka bana pale tuseme tutauza mafuta ya uponyaji, tutapatiana mafuta ya upanuzi, tutapatiana mafuta ya biashara, tutapatiana mafuta ya mapenzi. Hiyo ni uganga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utaona watu wengi, wengine watatoka mpaka Holland. Hallelujah. Because mganga amejua watu wa Mungu wamekosa tumaini. Lakini siku ya leo, I have come to tell you, I have come to ignite the power that you must trust in the Lord. You must keep the hope of the Lord burning in the name of Jesus Christ. Because he says, if you trust in me, then the mercy of the Lord shall be your portion. Hallelujah. He will show mercy to those that are merciful. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha kwenda kuomba watu, wacha kuinamia watu ya kuwa kuonyesha kibali. Just trust in the Lord. Keep your hope in the Lord, and the mercies of the Lord that is over the mercies of men, than the mercies of the people, than the mercies of the kings, than the mercies of the emperors shall be your portion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hii neema inazidi ya jamii yako. Hii neema inazidi ya baba yako. Hii neema inazidi ya wale watu unaonanga wakubwa. You don't need the mercy of the president. You don't need the mercy of the governor for you to get a job. Because when the Lord's mercy shall be upon you, the door shall open. Even before you reach these doors, Jehovah will command them to open. Jehovah will command them to open. In the mighty name of Jesus. His mercies. For the word says, rejoice in the Lord, for his mercies endures forever. Rejoice in the Lord, for his mercies endures forever. If I want to see these mercies that endures forever, then I must keep the hope in the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo naambia Jehovah, siku ya leo Mungu wangu, I will carry the key. I shall carry the key. I will not abandon the key. I will carry it on. That if you hope in you, Father, I shall be able to unlock the masses. I shall be able to unlock the masses. And when the masses befall unto me, your mercies endures forever. And the king shall bow before me. The nation shall bow before me. The emperor shall bow before me. Watakuwa wananiuliza, what do you want, the child of God? I tell them I carry the hope of God. I carry the hope of God. I carry the hope of God. I shall not be hopeless. Maybe I was hopeless yesterday. I was hopeless this morning. I try to from now, I shall not remain hopeless again. My salvation shall be anchored in the hope of the Lord. My family shall be anchored in the hope of the Lord. I shall remain in the hope of the Lord. And I shall, Jehovah, Mungu wa neema, Mungu wa neema, I shall remain in your faithfulness. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe.